We want to thank you this particular time. Lord Jesus, may you have your own way in our lives, O Lord. Jehovah, we surrender unto you.
We surrender, Lord.
We surrender our conscience unto you.
We surrender, Jesus.
We surrender our lives unto you.
We surrender, Lord.
We surrender our minds unto you.
We surrender, Jesus.
Father, we thank you for the power.
Thank you, Adonai.
We give you glory and honor.
Yes, Lord.
Receive all the worship we have given unto you.
Yes, Lord.
Receive all the worship we have rendered unto you.
Yes, Lord.
Receive all the praises we have given unto you.
Yes, Lord. Yes, Lord.
May you uplift somebody's spirit in the house of God. May you minister to someone today. May you minister to the church of God. May you speak to us, oh my God. We thank you, Father, and we honor you.
We honor you, Jesus.
In Jesus' name we pray with thanksgiving. Somebody shout a good amen.
Amen.
Somebody shout a good amen. Hallelujah.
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 Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Hallelujah. I wish you the blessings of God. I wish you the blessings of God.
Amen.
Nawatakia baraka za Bwana.
Amen.
I wish you the healing of God.
Amen.
I wish God should heal your life.
Amen.
I pray that God should heal your life.
Amen.
I pray that God should bless your family.
Amen.
Somebody shout a good amen.
Amen.
Somebody shout a good amen. Hallelujah.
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 Bwana Yesu asifiwe. Mlete mchungaji ambaye tuko naye kuja kusalimia.
Roho wa Yesu,
Oi, bandu banyora roho wa Yesu. Imba bandu banyora roho wa Yesu.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Kiongozi wa wilaya ambaye ni CD Director, mapenzi ya Mungu aliona ya kwamba anipatie nafasi ya kuweza kuongoza vijana katika wilaya hii, washirika wa Darajani, Ngozi, Karani na idara ya wamama yote na washirika wote. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Majina yangu naitwa Mchungaji Samuel Bidonyi. Ninapenda huyu mzee kwa sababu ako na roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati nilihubiri hapa nikasema ya kwamba sio wote ambao utakao wasongea ni marafiki zako. Na wengine watakuinua na kuna wengine watakuweka chini. Na kila mtu ako na watu ambao Mungu atakaowainulia ili wasaidie wengine. Nami nashukuru kwa kiongozi wa vijana ambaye ni Reverend Amwoga. Mungu amuinue na Mungu amtende mema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaomba tena kibali katika jina la Yesu ya kwamba akienda kuzungumza na vijana, vijana watii sauti ya kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kwa uongozi wake, wacha wilaya ya Kibera ikabadilike. Wacha vijana wakabadilike. Wacha vijana wakainuliwe. Si Mungu awatende mema. Asante.
Chapia mtumishi wa Mungu makofi mazuri. Watoto wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu amekombolewa. Bwana asifiwe. Mtu anaenda mbinguni. Bwana asifiwe. Tufunue Biblia zetu katika kitabu cha Warumi. Romans. The letter of Paul to the Roman Church. Romans is where we are going to read today. Thank you for those who are noting it down. Nilisema hapa hiyo mstari inaweza kukusaidia mahali. Naweza fika mochari hakuna pastor wa kutoa mufu. Naweza soma tu yoyote, bora ni umesoma maandiko. Asante. Romans chapter number 12 from verse number 9 to verse number 15. Romans 12 from verse number 9 to verse number 15. Love must be sincere. Hate what is evil. I'm already reading. I'm already doing what? Love must be sincere. Hate what is evil. Cling to what is good. Be devoted to one another in love. Honor one another above yourselves. Never be lacking in zeal, but keep your spiritual fervor serving the Lord. Be joyful in hope, patience in affliction, faithful in prayer. Share with the Lord's people who are in need. Practice hospitality. Bless those who persecute you. Bless and do not curse. Rejoice with those who rejoice. Mourn with those who mourn. Neno la Bwana libarikiwe. Aliye na lugha ya Kiswahili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Warumi 12 mstari wa 9 hadi 15. Pendo na liwe lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Kwa upendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu, kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana, kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu kwa mahitaji ya watakatifu, mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni, mkijitahidi. Wabarikini wanao waudhi, barikini wala msilaani. Furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao. Bwana bariki.
Ndio kusema Bwana abariki andiko. Kwa mai sema.
Bwana abariki andiko.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ako na karama yake na taaluma yake. Na wakati ambapo unatumika kanisani, there is something that is added onto your life. Praise the Lord. So make an initiative of serving in church. Hata kwa kusoma tu andiko, there is a blessing you receive. Amen. Amen. Hata kwa kupanguza tu kiti, yule anayekuja akikalia aone ni kisafi, anatamka baraka kwa aliyepanguza. Hata kwa kuosha tu kanisa, kuna mtu anakuja tu anasema oh my God, bakuogise, anatamka neno la nini? Barikieni wenzenu, watakieni mazuri wenzenu. Bwana asifiwe.
Guza mwenzako mwambie nakutakia mazuri. Kuna watu hawaongei. Unajua nota moroma mbondaza kuli unanifika kwa, mwambie nakutakia mazuri. Kama jirani yako ako kwa simu, mwambie pastor anasema hii simu atatupa nje. Mwambie pastor anasema hii simu atatupa nje. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So nataka uwe watchman wangu kwa yule mko na yeye. Nichunguzie, ukiona tu ameanza mambo yasiyofaa, fanya hivi. Nitakuja hapo, nitakuja. Na kuna mtu tutamaliza akiwa wapi? Tupigie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninataka tu tuzungumze maneno machache alafu tuombe, tubarikiwe na Bwana. Maandiko ambayo tumeyasoma, mtumishi wa Mungu Paulo anaandikia kanisa ambalo liko kule Roma, the Roman Church. Hawa ndio walikuwa na ile jeshi ambalo lilikuwa linafanya mambo. Maempara wote walikuwa wanatokea kule. Na ukiangalia vizuri kanisa lilianzia kule, na ndiposa unaona tuko na kanisa linaitwa Katoliki. Makao makuu ya kanisa hilo yako kule Roma. Na hilo linafanyika kuwa ni kanisa la kwanza, kumaanisha ya kwamba watu hawa walimpokea Kristo na wakawa wa kwanza kukubaliana na maandiko na kukubaliana na Injili. Bwana asifiwe. Lakini sasa hivi ukifanya utafiti wa nchi ya Roma ama nchi ya Italy, Roma sasa ni mji mkuu. Ukifanya utafiti wa nchi ya Italy, kama kuna mahali dhambi zimekithiri ni hapo. Kama kuna mahali watu wanafanya uhaini ni Roma. Kama kuna mahali vitu vinafanyika vibaya ni Italy. Nchi hiyo badala ya kuendelea katika Injili imegeuka sasa, wamekubali mambo yasiyofaa. Ninakubaliana na maandiko ya kwamba wa kwanza watakuwa wa mwisho, na kuna watu ambao walitangulia katika Injili lakini katikati ya barabara wamewacha msalaba. Ninataka niseme ya kwamba usiwe mmoja wa wale ambao mlipokea wokovu mara ya kwanza, lakini katikati ya safari umemwacha Bwana. Ninatangaza watu hapa ya kwamba shikilia wokovu mpaka mwisho, usimuache huyu Bwana. Natangaza kwa vijana na wasichana, shikilieni wokovu, msiwachilie. Yesu anarejea. Ninatangaza kwa watu ambao mliokoka kitambo, usiseme ya kwamba mimi niliokoka miaka hiyo, lakini sasa umeanguka. Ninatamani uendelee katika wokovu, ninatamani uendelee katika Injili, ninatamani uendelee katika maandiko. Usiwache maandiko, usiwache Injili, usiwache maandiko. Ambia mwenzako sitawachana na Yesu. Bwana asifiwe. Aha, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika kitabu cha Yoshua ya kwamba wafunzeni watoto wenu sheria za Bwana, na wao watawafunza watoto wao sheria za Bwana. Leo hii tunatangaza mahali hapa ya kwamba watoto wetu tutawafundisha maandiko ya Bwana, na wao watafundisha watoto wa watoto wao, na wao watafundisha watoto wa watoto wao. Injili itaendelea. Ninataka mtu ambaye anasema katika jamii yangu na kwa uzao wangu maandiko yataendelea. Kama mimi ni mama assembly, hata kwa watoto wangu mama assembly atapatikana, hata kwa wajukuu mama tu atapatikana, hata kwa vitukuu viongozi watapatikana. Nasema mahali hapa uongozi wako usiishie kwako, wacha uongozi uendelee. Haleluya. Kuna watu wanakaa kama wanaomboleza, mwambie toa mkono kwa urusaya. Wacha kujibuku mbele hapa, wachana na hiyo ujinga. Wachana na hiyo, utahama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kukaa kwa madhabahu na ufanyie hapo hivi, tutakutoa. Uende uberelee huko, uende kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mtu huyu ambaye ni Paulo anaangalia kanisa la Roma, anawaambia upendo na uwe ule wa hakika, upendo usiwe wa unafiki. Leo hii tunatangaza mahali hapa, Tunaonyesha wenzetu upendo wa unafiki, tunaonyeshana upendo wa kweli. Ninakuja vizuri, natangaza ya kwamba hautasalamia mtu na huku nyuma unamkodolea macho. Ninatangaza vizuri unisikie, hautasalamia mtu na huku unamsengenya, hautakumbatia mtu na huku unamwangalia vibaya. Ninatangaza upendo utakuwa upendo wa kweli, watu watapendana upendo wa kweli. Gusa mtu mwambie ninakupenda kweli kweli. Haleluya. Haleluya. Unaweza vumilia huyo mtu mmekaa na yeye? Wakiwafungia na yeye mahali kwa muda, unaweza vumilia?
Natoroka. Mimi natoroka.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu tabia zao zinakera. Tabia zao zinakera hata akikaa tu mahali amekaa. Nuwikaza habe unaza hapana. Ndalemba meza. Mpaka saa zingine unatafuta mkojo ili ya kwamba tu utoke mahali amefanya nini? Amekaa. Praise the Lord. Na imagine huyu mtu amevaa nguo nyeupe, very clean. Kuna watu mnakaa na wao lakini anaangalia simu yako aende akusengenye. Haleluya. Unashindwa, hii message ni mimi nilisoma, imefikaje nje? Kumbe ulikaa na mtu jirani anatupa tupa macho. Hawa ni watu wakati tulikuwa shule ndio walikuwa wanakopi mitihani ya wenzao, hata kanisani wanakopi. Leo ninasema roho ya kopa inaisha, roho ya kukopi inaisha, roho ya kuchungulia inaisha, roho ya kuchungulia inaisha. Message za wenzao wachana nazo, ninatangaza mahali hapa, wacha kuchungulia, wacha kuchungulia. Haleluya, haleluya, haleluya. Wacha kutupa tupa nini? Mpaka watu wameweka light ile dim. Hebu kama uko na simu, hebu iangalie iko na light gani?
Iko dark.
Inaweza onekana ikiwa mbali. Ama unaongeza sasa mwangaza. Ndio unaongeza saa hii. Mtu akiwa kada anaweza soma. Naona ndio mnaongeza mwangaza. Wengine ndio wanasongesha juu mwangaza, yani ongezeke. Lakini hata akisoma message huwezi ona. Hata M-Pesa ikiingia na umwambie, hey, nimeona M-Pesa confirm. Anakuambia hakuna na umeona. Biblia inasema ya kwamba upendo na uwe usiwe wa unafiki. Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu. Msifurahie ovu, lichukieni. Amen. Amen. Chukieni lililo nini? Ovu. Kitu kibovu ni kitu gani? Ama lililo ovu ni gani?
Kile kimeoza.
Eh? Bado? Haya. Jambo ovu ni gani?
Lile ambalo limeoza, halistahili.
Baya.
Yeah.
Eh?
Ama halistahili.
Kama hiyo kusoma message ya mtu. Hiyo ni jambo ovu. Linachukiza. Hampendi. Hilo ndio jambo ovu. Lingine jambo ovu tu. Anybody with anything unafikiria kitu fulani ni kitu kibaya.
Kusengenya.
Kusengenya. Kusengenya na fitina kuna tofauti. Fitina ni mbaya, si ndio? Wivu. Usherati. Kuiba bwana ya wenyewe. Na siku hizi mabwana mmekuaje hovyo, mnaibiwa ibiwa.
Bwana asifiwe. Wamama ni wengi.
1:8 ratio.
Eh? Ati mtu mzima ataibiwa aje? Men are few. So you scramble for the few. Mmesema kuiba bwana ya wenyewe. Hata bibi. Na mtu mzima anaibiwaje? Eh? Eh? Oh, ni ujinga yake mwenyewe. So unajaribu kumaanisha mtu akichukua mtu wa mtu ni ujinga. Wote wako na ujinga. Mtu wa mtu. Wote wako na ujinga.
Wameelewana.
Ni kuelewana. Jambo ovu ni gani? Jambo ovu ni gani? I'm looking at maneno mabaya, evil things, mambo maovu. Acha nisome kwa Kiingereza, inasema hate what is evil. What is evil? Uchawi, kuua, wizi, ha?
Kuharibu ni
Kuharibu, udanganyifu, udanganyifu da, tamaa. Ha? What is evil? And do we have evil people here? Can I see few of them, please? An evil person in the house of God? If you are evil, unajua tu kuna ka element ka evility in you. Kuna tu ka element ka ubaya ubaya. Hebu inua mkono. Afadhali watu waaminifu. Mungu anawarehemu. Inua tu vizuri. Unaelewa tu yenyewe mimi nakuanga na kaubaya ndani. Inua tu, inua tu. Sema Bwana Yesu. Bwana nisaidie. Ninaishi na ubaya. Niko na karoho kengine. Leo ninatubu mbele za Bwana. Bwana nisaidie. Bwana nisaidie. Bwana nisaidie. Hata nikiona mwenzangu akiendelea, ninasikia tu vibaya. Hata nikiona mwenzangu amevaa vizuri, ninasikia tu vibaya. Yesu nisamehe. Yesu nisamehe. Yesu nisamehe. Yesu nisamehe. Katika
Yesu Kristo.
sasa ukishatubu hivyo, alafu urudie, wewe unakuwa mtu gani?
Mbaya.
Mbaya zaidi. Mbaya zaidi ni mgani? If you qualify from evil, unaenda kwa gani? Mtu amesema very evil. Nataka neno moja tu. If you qualify from being evil, sasa umesonga juu, you become what? Huh?
Satan.
You become?
Satan.
Ah, sio Satan. You become wicked. And the wickedness is as good as witchcraft. Somebody who is wicked ni mtu ambaye hata akukosee haoni kitu. Sijui kama kuna mmoja hapo. Yaani huyo mtu hata akufanyie mabaya. Huyu ni mtu hata achukue mzee wako. Tena mnakutana na kuambia nitachukua. Yaani amequalify, amegraduate kutoka kwa evil, sasa ako wapi? He is wicked. Or she is wicked. Hebu angalia jirani yako. Angalia mtu kwa macho, eye to eye, eyeball to eyeball. Angalia mtu kwa macho, imoni kwa umoni. Does that person look like wicked?
Innocent.
Mama uli wicked ulaza kali kuli akwenza hii, akwenza ananiyita zimoni. Anauaua macho. Siheza kulaira.
A wicked person. Today we want to declare God should help us to not to have wicked people in the church. Bwana asifiwe. Hawa ni watu ambao watu wakishona nguo ya PAG Kenya ya white plus blue wanaongea mbaya, wanaongea mbaya, wanaongea mbaya, wanasema hata muvae blue, mimi sivai blue, lakini mtanikuta mbinguni. Hawa ni watu wicked. Unasikia tu venye anaongea. Hati mko na blue. Hadi bali wasimamisha hii blue. Na imagine wengine mmeshona blue na mko tu nazo kwa nyumba na muvai. Eh? Ehe, mwingine kumbe mnajuana. Uko tu na blue. Ako huku nyuma kweli? Eh? Mbele tu ndio wako.